Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemfutia mashtaka ambayo yalikuwa yanamkabili mwigizaji kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie, na mzungumzia mwanadada Wema Sepetu, na full story na kila kitu ambacho pia kinaendelea sasa hivi kuhusiana na pia na ujumbe ambao ameuandika mwanadada Wema Sepetu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ongezeka kwenye idadi ya wale wengine ambao tayari wamesha subscribe na bado wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Dan D TV. Na wewe ili wa kwanza kuweza kuzifahamu taarifa hizi na wewe kwenye orodha hiyo, basi subscribe, na baada ya hapo wewe unafikiwa nazo popote pale ambapo wewe utakuwepo, ili mradi tutakavyopenda kwamba utumie kifaa gani kuweza kutazama taarifa hizo, ila hakikisha kwamba utakuwa una bando. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. Mwanadada Wema Sepetu kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie alikuwa anakabiliwa na mashtaka la kusambaza na kuchapisha picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia simu yake ya mkononi. Wiki kadhaa zilizopita, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilimwamuru ama ilitoa amri ya mwanadada huyo kwenda mahabusu kwa wiki moja ili kuweza kusubiria hatima yake ama kuweza kusikiliza kitakachofuata baada ya hapo, kama ni dhamana ama ni kipi. Mahakama iliamuru kufanya hivyo baada ya mshtakiwa huyo kushindwa kutimiza masharti ya dhamana wiki kadhaa zilizopita, kama wiki moja ama wiki moja na nusu hivi ilikuwa hivyo. Sasa leo imetoka taarifa nyingine mpya na taarifa ambayo ni rasmi hii na kusogezea hapa na nakufahamisha kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu ambaye alikuwa anakabiliwa na shtaka hilo. Wakili ama mwanasheria wa mwanadada Wema Sepetu, namzungumzia Albert Msando ambaye ndi mwanasheria wa mwanadada Wema Sepetu, amethibitisha hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Wema Sepetu ameandika ujumbe kwenda kwa mashabiki pamoja na wapenzi wanaomfuatilia kwenye kazi zake. Ukurasa wa Instagram wa Albert Msando ameandika hivi: Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imemfutia Wema Sepetu shtaka la kusambaza video isiyo na maadili chini ya kifungu cha 225(5) kwenye mabano cha sheria ya uendeshaji makosa ya jinai na kumwachia huru Wema Sepetu ambaye alishtakiwa kwa kosa hilo mwezi Novemba mwaka 2018 mwaka jana. Adhabu kwa kosa hilo ni faini isiyopungua shilingi milioni 30 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote kwa pamoja. Na ameandika hivi: kila mmoja anapaswa kujifunza matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutukana, kutumia lugha chafu, kudhalilisha, kukashifu, kusambaza picha zisizoruhusiwa na kadhalika ni makosa na adhabu zake ni kali sana, usichukulie poa. Ndivyo ambavyo ameandika wakili ama mwanasheria wa mwanadada Wema Sepetu, namzungumzia Albert Msando, na amethibitisha sasa mwanadada huyu yuko huru kuendelea na kazi zake kama kawaida ambazo alikuwa anazifanya. Sasa baada ya mahakama kumwachilia huru ama kumpa uhuru mwanadada Wema Sepetu, ametoa ujumbe ambao umekwenda kwa mashabiki ama ni special kabisa kwa ajili ya mashabiki wake ambao pia wanamfuatilia. Unafahamu na nakuthibitishia pia mimi nafahamu kwamba Wema Sepetu ni moja kati ya mwigizaji ambaye anapendwa, lakini pia anafuatiliwa sana na watu wengi sana na anawa-inspire watu wengi, wanatamani kuwa kama yeye kwenye kazi ambazo anazifanya. Naizungumzia kwenye industry ya Bongo Movie, wadada wengi wanamfuatilia. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye anatazamwa sana na watu wengi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Wema Sepetu ameandika ujumbe kwenda kwa mashabiki zake, na hii uichukue kama ilivyo. Wema Sepetu amesema hivi: hakuna kipindi nimepitia wakati mgumu kama hiki, wallahi. Nadhani nahitaji break from everything. I will miss you guys. Ndivyo ambavyo ameandika. Ngoja nirudie ambacho amekiandika Wema Sepetu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema hivi: hakuna kipindi nimepitia wakati mgumu kama hiki, wallahi. Nadhani nahitaji break from everything. I will miss you guys. Na kwa ujumbe huo zipo baadhi ya komenti ama baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kukomenti baada ya ujumbe huo ambao Ameuandika mwanadada Wema Sepetu. Nimemwona Jokate Mwegelo amecomment na akaandika kialama cha love tu ama kiemoji cha love peke yake, hajaandika kitu kingine. Lakini pia Edo Kumwembe anasema kwamba the future is bright mama. Mwingine Elizabeth Michael Official, kila kitu kina mwisho. Abedi Hamadi, utajifunza wewe. Lakini mwingine anasema Johari Chagula, Johari Chagula TZ, Mungu atakuvusha, mtumainie yeye pekee, Wema Sepetu. Mwingine Brown Cola anasema wala usijipe breki Wema, waoneshe kuwa uko strong, piga kazi na kuwa makini na binadamu, usiwaamini mtu zaidi ya mama yako na dada zako. Haya, Momba Mohombi Music, my friend my sister, I am smart, anasema strong and beautiful woman. Sawa. Comment nyingine Petit Mane underscore wakwache anasema na kudondosha kama umeme. Okay. Na anasema mishe ziendelee. Zipo komenti nyingi sana kwenye hicho ambacho amekiandika Wema Sepetu ama kwenye ujumbe ambao ameuandika Wema Sepetu. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kipo sawa. Huo ni ujumbe kutoka kwa mwanadada Wema Sepetu baada ya mahakama kuamuru ama baada ya mahakama kumfutia shtaka hilo ambalo lilikuwa linamkabili mwanadada Wema Sepetu. By the way, bado tunafuatilia kwa taarifa nyingine zaidi. Imekuwaje ama achiliwa kwa dhamana, ameachiliwa kwa dhamana ama ni vipi? Baki na sisi hapa hapa, nitakuja nikufahamishe taarifa ambazo zitakuwepo nyingine za baadaye, lakini kwa sasa hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia na nikaona pia niweze kukufahamisha ili uweze kufahamu kitu ambacho kinaendelea. Ikumbuke kwamba kesi hii ipo kuanzia mwaka jana ama inamkabili mwanadada Wema Sepetu tokea mwaka jana mwezi wa 11, kipindi ambacho video hizo zilisambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zisizo na maadili, na baada ya hapo alifikishwa mahakamani na akasomewa shtaka lake, lakini aliwahi kuachiliwa kwa dhamana na akapewa adhabu pamoja na bodi ya maadili ya filamu ya hapa nyumbani nchini Tanzania, na wakampa pia adhabu hiyo ambayo aliweza kuikamilisha kwa kipindi ambacho walikuwa wamempangia, na baadaye bodi ya filamu ilimfungulia mwanadada Wema Sepetu kuweza kujihusisha na filamu ama kuweza kujihusisha na kazi za sanaa kama ilivyokuwa kawaida. Ila kama ambavyo nimekuambia, endelea kunifuatilia ili nikufahamishe taarifa nyingine ambazo zitatokea zitakazokuwa mpya kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu. Kwa hiyo hiki ama ujumbe huu na hiki ambacho kimemtokea Wema Sepetu, kila mtu anatakiwa kuweza kujifunza na kuchukulia kitu ambacho ni serious na kuacha kuweka utani kwenye jambo hili. Wote tuwe makini ili tuweze kuepukana na hili ambalo limepita na ambalo limemkuta mwanadada Wema Sepetu. Of course kazi zake ni nzuri sana ambazo anazifanya kwenye filamu. Ni moja kati ya kina dada ambao wanafanya kazi nzuri sana, lakini pia ni kati ya kina dada ambao wana mvuto sana. Ukiwa mention kina dada ambao wana mvuto kwenye industry ya Bongo Movie, nafikiri jina la Wema Sepetu litatajwa mara nyingi sana na watu wengi sana ambao wata mention. Nafikiri pia ameshajifunza kama yeye ambavyo anasema mara nyingi kwenye vitu ambavyo amekuwa akizungumzia na kipindi kile ambavyo aliweza kuomba msamaha, kwa maana ya ku apologize kwa mashabiki pamoja na wapenzi na familia yake na watu wake wote wa karibu ambao wanampenda lakini pia wanamfuatilia. Aliwaomba msamaha na kusema kwamba amejifunza na yeye si mtoto tena, anaanza upya, kwamba Wema Sepetu mpya kabisa ambaye tutakuwa tukimwona. Ndivyo ambavyo alishawahi kusema hivyo mwanadada Wema Sepetu kwa kuomba msamaha. Kwa hiyo nafikiri hata pia msamaha wake utakuwa ulishapokelewa na wapenzi pamoja na mashabiki zake ambao bado wanampenda na bado wanaendelea kumfuatilia na wanaendelea kumtia moyo kwenye kipindi hiki kigumu na wakati huu ambao ameweza kuupitia. Baki na mimi ili uwe wa kwanza na uwe mtu kwenye orodha ambayo utakuwa unaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ngoja nikurahisishie, subscribe, na baada ya hapo basi utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanaweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Lakini uchaguzi ni wa kwako, utumie simu ya mkononi ama utumie laptop, ila uwe na bando kwa maana ya kifurushi, ili uwe na uwezo wa kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Maoni yako nayahitaji, uyaandike hapo na mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa Umeweza kuniandikia. Lugha za matusi, kejeli ama kutukana nizo ni umeshaambiwa ni matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kile ambacho utakuwa unakiandika, usio ukawa miongoni mwa wale ambao watawajibika. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then unicheki tupige story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili bana, ikibidi force mpaka iwe. Shout out kwa Kevin Novat.